Binti, samahani. Jina langu naitwa Kivumbi. Ni mgeni kwenye himaya hii. Nahitaji mtu wa kunifunza vitu vingi sana. Nimeona wewe unafaa kuwa mwalimu wangu.
Na mimi naitwa Siwa. Pia ni mgeni kama wewe, maana sina muda mrefu katika hii himaya.
Oh, kumbe naye ni mgeni. Unaonaje tukawa marafiki?
Sawa, haina shida.
Dada, yule binti kashaanza kuingilia mambo ya watu.
Kwa nini mdogo wangu?
Tangu aingie katika hii himaya, naona kaweka sana karibu na Zizo. Na unajua fika na mimi nikimwona mwanamke wote kwa karibu na Zizo.
Unamaanisha Zizo amebadilika baada ya kumwona yule binti?
Ndio dada. Tena leo kanikataa wazi wazi kuwa hanitaki na kuniacha kumfuata yule binti.
Ha? Hivi anajikuta nani yule binti? Kwa hiyo anajiona ni mzuri kuliko wanawake wote katika hii himaya. Lakini niachie mimi hilo swala. Lazima nifanye kitu.
Kipindi unaingia kwenye hii himaya, mimi ndo wa kwanza kukuona kabla wana himaya wote. Na kuna mengi nahitaji kufahamu kuhusu wewe.
Mengi yapi unataka kuyafahamu kwangu?
Kwanza nahitaji kufahamu himaya uliotokea na matatizo yaliyokukuta.
Mimi hamna ninachokumbuka zaidi ya jina langu tu. Samahani lakini.
Kwa hiyo unamaanisha ukumbuki kitu chochote?
Ndiyo, sikumbuki kitu. Naomba niende kisimani.
Muda umefika sasa. Yule binti anatakiwa ajijue yeye ni nani.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Kabla ya yote, inabidi uweke ukaribu na yule binti, kisha mengine yatafuata.
Wambera, kuna kitu kimetokea. Na sisi watakuwa wamekasirika sana.
Ni kitu gani hicho?
Ile siku namwambia tukutane kisimani, kabla yeye Siwa kufika, alikuja Kwege. Na Kwege huwa ananisumbua mara kwa mara. Ananihitaji kimapenzi, lakini mimi simuhitaji. Wakati nikiwa naongea na Kwege, Siwa alituona. Baada ya kutuona, alikasirika kuona ile tukio na akaondoka.
Kwa tukio kama hilo ni lazima atakufikiria vibaya, maana ni mara yake ya kwanza.
Kwa unanisaidiaje? Maana sijui hata nitamwanzaje.
Ngoja nijaribu kumshauri Siwa. Atakachonijibu nitakuja kukuambia.
Naomba msaada wako Wambera.
Usijali.
Kivumbi, naona umeweka karibu sana ule binti mpaka unasahau majukumu yako.
Bado kuna mpango nauweka sawa ili niweze kukamilisha majukumu yangu.
Lakini naona kama unafanya uzembe Kivumbi. Kumbuka kwa tumepoteza muda mwingi kwa ajili ya ule binti. Leo hii wewe unaweka karibu naye. Ukiendelea kuchelewesha kazi, nitakuripoti kwa chifu wa himaya ya Nyoka.
Ni kwako Mwanambwigu.
Bora nilivyokuona. Umekuwa chanzo cha mimi kukataliwa na Kwege. Hivi unajua nampenda kiasi gani yule mwanamke?
Mbona sikuelewi Segero?
Hauwezi kuelewa kwa sababu mimi ndo ninaumia. Sasa basi, ama zako ama zangu. Umkose wewe au nimkose mimi? Au la, tumkose wote.
Sebelo, hebu acha utoto mdogo wangu. Umekuwa mtu kulielea mapenzi mpaka lini?
Alafu huyo Kwege mbona sina mahusiano naye yoyote? Kwanza simpendi wala simuhitaji.
Nitaamini vipi unachokizungumza?
Nipo tayari kuongozana na wewe mpaka kwao na nikamkataa mbele yako.
Aya, unaona sasa Zizo yuko tayari kwa lolote. Hebu acha ujinga mdogo wangu, utakuja uvunje urafiki wetu bure. Acha ujinga wewe.
Dada, mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Kwa hiyo we binti, umekosa kazi za kufanya, si ndio? Mpaka sasa hivi umeona haitoshi ubebe wanaume za watu. Kwa hiyo unajiona mzuri sana au kitu gani? Wanaume umekosa? Na kuuliza wewe umekosa au huna kazi za kufanya mpaka uchukue wanaume za watu? Iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona tena upo karibu na Zizo, kitachokutokea tusionane wabaya.
Pole sana kwa kilichokutokea, lakini unapaswa uwe makini sana muda mwingine.
Sawa. Asante kwa msaada wako.
Usijali, lakini naomba niwe mtu wako wa karibu, naweza nikakusaidia.
Toka uingie kwenye ile himaya umekuwa kimya sana. Naona mpaka unasahau majukumu yako sasa.
Sijasahau majukumu yangu, ila kumbuka nipo katika himaya ya watu.
Lakini kumbuka kwa hatuna muda wa kupoteza tena. Maana kule kwenye himaya yetu anamsubiri yule binti.
Usijali kuhusu hilo, mimi nipo makini na kazi yangu.
Amani kwako Mwanambwigu.
Sina haja ya salamu yenu ya kinafiki. Wanawake wabaya sana nyinyi mlokosa haya. Hivi mmekosa kazi za kufanya mpaka mnafuatilia mambo ya watu? Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Kilichonileta hapa ni jambo moja au mawili. Mkiendelea kunifuatilia kwenye mambo yangu na mkiendelea kumfuatilia yule binti, kitakachokuja kuwakuta mtakuja kujijutia katika maisha yenu.
Kwege! Kwege!
Kimungu, kazi yako ulionipa nimeifanya, lakini matokeo sio mazuri.
Kwa nini Shite?
Nahisi kama tumeshtukiwa, maana kipindi namuuliza alinijibu tofauti na maswali yangu. Kimungu, yule binti nina wasiwasi naye.
Nahisi kuna kitu anacho.
Chite, inabidi uendelee kumfuatilia tupate matokeo mazuri. Lazima tujue kila kitu.
Sawa kimungu.
Nenda kafanya kazi yako. Unasubiri nini?
Wambela! Wambela!
Amani iko kwenye
Nisikilize Wambela. Mwambela afike kwa acho karibu na Zizo.
Kwege, hebu kuwa mpole kwanza. Kumbuka hapo upo kwangu.
Kwa hiyo kama nipo kwako,
Sitaki kelele, naomba uende.
ina maana mimi nakupigia makelele, si ndio? Aha. Kumbe wewe na Sio ni wenu moja, eh? Sasa nisikilize. Nikimwona Sio karibu na Zizo, nitafanya kitu kibaya.
Ondoka bwana. Mwanamke vipi yule? Kwanza ukiangalia Zizo yenyewe hamtaki wala nini, lakini anajipendekeza tu muda wote.
Kidawa.
Usikiliza.
Unajua ni mwanamke mzuri sana katika himaya hii.
Mbona unaona kama unanidanganya?
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Hivi Dizonga, kwa mama nikatae mimi, umeona mfuate huo kinyago.
We, mimi sio kinyago kwa taarifa yako. Alafu kwanza unapokuta watu jaribu kujifunza kusalimia, sawa?
Hivi we dada, salamu kwako unaona kitu muhimu sana.
Chite. Mtu akishasema hakutaki muelewe basi. Wewe mwanamke gani sio muelewa? Mimi sikupendi. Hii ndio furaha yangu.
Hivi Dizonga, mimi nina kasoro gani? Hebu niangalie nifananishe na kinyago wako, tunafanana?
Alafu kwanza mtu umekataliwa bado jiongelesha ongelesha, tunajiongelesha nini hapo? Hem, toa kwato zako bwana, naona ntia kiwingu tu hapo. Muangalie ndio maana urefuki. Hala.
Nisikilize nikwambie. Chunga kauli yako. Itakuponza.
Yaani mwanamke anapenda sana kunifuatafuata. Mimi nimeshamkataa. Sasa mtu mwenyewe mfupi kama kibuyu mimi nitampeleka wapi? Basi na wewe ushanuna.
Sasa wewe mwenyewe umeona umefanya vizuri hapa.
Sasa mimi simtaki yule, mimi nitamtaka yule.
Unataki kweli?
Kweli.
Na ule wako sasa siku nyingine uko nini?
Siwa. Kwa ndio hutaki kuongea na mimi kisa lile tukio?
Mbona mimi nimeshalisahau?
Siwa.
Yule kijana mponyaji mara kadhaa namuona akiwa karibu na Siwa.
Sasa unakubali vipi kijana mgeni kuwa karibu na mtu ambaye unayempenda?
Sitoweza kukubali tena ukaribu wao uendelee.
Kwa hiyo utafanya juu ya hili swala?
Lazima nifanye kitu.